Saa hizi tuwachane na siasa ya kubishana. Saa hizi ni tufanyie kazi hawa wananchi. Mambo ya siasa itakuja siku yake. Na nyinyi wananchi, si nyinyi ndio mmetupatia hizi makazi? Si mmetupatia MCA kazi yake? Si mmepatia mbunge kazi yake? Si seneta ako na yake? Si gavana ako na yake? Si hii mlinipatia yangu niko naye? Si kila mtu afanye kazi jameni? Si pale 2027 mtakuja kusahihisha mtihani ya kila mtu? Mwenye amepita, mwenye amefanya vizuri mnampitisha. Mwenye ameanguka mtihani aende nyumbani. Iko problem? Si nyinyi ndio mtasort out? Iko haja ya kulumbana saa hizi? Hakuna haja. Kila mtu afanye kazi yake, si ndio? Mimi ile mlinipatia mkaniambia enda nyorosha elimu. Elimu nimenyorosha, nimeweka CSC, CBC mtaratara mzuri, nimeajiri walimu 76,000, nimeweka pesa kwa university na TVET, kilimo nimenyorosha, mnapata mapato zaidi, barabara ndio hiyo mimi najenga, soko ndio hii, sitima ndio ile. Mtakuja kuniuliza mtihani, mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita mimi naendelea, nisipopita mimi naenda kulima. Hakuna problem. Ama namna gani jameni? Ama mnasemaje Othaya? Si mambo ni namna hiyo? Iko haja ya kugombana? Iko haja ya vita? Iko haja ya fitina? Iko haja ya ugomvi? Tuendelee namna hiyo, hakuna problem. Huyu Mutahi Kagwe wiki iliyopita ameondoa sasa ushuru ya yellow maize na ile mambo yote ya kuzalisha chakula ya ng'ombe. Sasa tutaona taratibu chakula ya ng'ombe ikishuka chini, ndio wakulima wa maziwa waweze kupata mapato zaidi. Na mimi namwambia waziri wangu huyu, uko na support yangu 100% kuhakikisha kwamba kilimo inalipa wakulima wetu wa Kenya. Neguo kana tiguo? Na turaiguithania, tunaelewana? Huyu Mutahi Kagwe aendelee na kazi, na tumekubaliana na huyu muungwana. Sawa sawa. Mambo mengine muhimu mawili tumekubaliana, wakora, matapeli, cartel ambao wamesumbua wakulima wa kahawa tuwasafirishe kutoka taifa letu la Kenya, ili wakulima wetu wa kahawa wapate haki yao kwa mambo ya kilimo ya kahawa. Tunaelewana jameni? Sikizeni watu wa Othaya. Hii kilimo ya kahawa ilikuwa imehangaika sana, ilitekwa nyara na watu wachache. Mtu mmoja ako na leseni 4. Yeye ni mkulima, yeye ni mila, yeye ni broker, yeye ni mnunuzi kule Coffee Exchange. Mtu mmoja anahangaisha wakulima wale wengine wote kwa sababu yeye amepanga mambo yake mtu mmoja. Na ndio tumesema kama serikali, nilitoa mambo ya coffee, nikasema coffee reform ikuje katika ofisi ya rais, ndio niweze kupambana na wale watu wa kisirani na wale watu kichwa ngumu ambao walikuwa wameteka nyara mambo ya kahawa. Na sasa, si ndio? Kwa sababu hawa watu walioteka nyara mambo ya kahawa ni watu wenye uwezo mkubwa, lakini nikasema ili nipambane na wao, nikalete coffee reform kwa ofisi yangu. Na sasa mimi nataka niwatangazie ya kwamba hiyo maneno ya cartel tumewafurusha. Kila mtu sasa ako na leseni moja. Kama wewe ni mila, tunakupatia leseni moja. Kama wewe ni broker, tunakupatia leseni moja. Kama wewe ni mnunuzi, uko na leseni moja. Mkulima aendelee na biashara yake. Na kwa sababu hiyo, ile kahawa ambayo ilikuwa inalipwa ati shilingi 60, shilingi 70, mwaka huu kahawa imelipwa shilingi 100, 110, 120, 130, hata sehemu ingine imelipwa 150, kwa sababu tumefukuza wakora na makatel na wafisadi wote walikuwa huko ndani. Mimi nawauliza watu wa Nyeri, hawa watu wa kuteka nyara kilimo, tuwafurushe tusiwafurushe? Na mko na imani huyu Mutahi Kagwe atawezana na hiyo kazi? Basi wewe Mutahi Kagwe uko na amri yangu na uko na amri ya raia. Hawa watu wote ambao wameteka nyara hiyo section wahame Kenya.
Ama tuwafunge jela ama wafanye nini? Hapa Nyeri nyinyi ni wakulima sana, ni kweli ama si kweli? Na kilimo inahitaji soko, na kama hakuna soko kilimo inaharibika. Ni kweli ama si kweli? Na ndio nimeweka mpango ya kuhakikisha kwamba tunajenga soko 10 mpya hapa Nyeri County. Tunajenga soko mkubwa kule Naromoru, tunajenga soko ingine kubwa kule Nyeri Town. Hiyo ilikuwa inaitwa Mudavadi pale, tumeweka pale karibu milioni 300 kujenga. Na leo mimi nimefika hapa Othaya. Soko yenu ya Othaya hapa tumewapatia milioni 325 ya kujenga soko ya watu wa Othaya. Neguo. Na nimekuja kuianzisha leo ujenzi wake. Na nimekuja na waziri wangu Alice Wahome. Huyo Alice Wahome, na nimempatia maagizo. Nimempatia maagizo ya kwamba hiyo soko ya watu wa Othaya ikamilike kabla ya mwezi wa 5 mwaka ujao, iwe imekamilika, ndio nitumane ifunguliwe, mfanye biashara, mazao yenu ya kutoka mashambani. Tunaelewana jameni? Mazao yenu ya kutoka mashambani muweze kupata soko mahali pazuri, mnaweza kuendesha biashara yenu, na wale wanafanya biashara hapa kina mama mboga wawe na mahali pazuri pale. Kwa hiyo soko tutakuwa na storage, tutakuwa na cold room, tutakuwa na mahali wafanyabiashara wetu wanauzia, na hata tumeweka huko ndani ICT hub, na tumeongeza mahali ya wamama kunyonyesha watoto. Kama kuna mama ako na mtoto akuja auze mali yake, tutamuonyesha mtoto atamnyonyesha wapi. Sasa nyinyi, sasa unajua kama mama amepata mtoto, kwani biashara itasimama? Si lazima akule. So si mtoto alete hapa tumpatie room hapo anyonyeshe, alafu aendelee na biashara. Na nyinyi wanaume msione wivu, kwa sababu wale watoto, kwani mama anapata mtoto peke yake? Sasa wacha tunyonyeshe watoto wao tu hapa na biashara iendelee. Tumekubaliana watu wa Othaya? Na sio soko hii peke yake, tunajenga soko nyingi Kenya kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kuna market infrastructure ya kusupport ile kilimo yetu. Na nimemwambia Bwana Wainaina kama kuna soko ingine anataka nijenge aniambie,